Hakika Zuchu amefanikiwa kumbadilisha Diamond Platnumz kwa kiasi kutokana na mabadiliko ambayo tunamuona nayo Diamond Platnumz katika maisha yake ama lifestyle yake. Kuna vitu ambavyo anavifanya katika kipindi hiki awali hakuwa anavifanya, na kwa kuwa tulimuona Zuchu akimwanzishia ama akimuonyesha njia, basi ndo vitu ambavyo anaendelea kuviishi mpaka sasa hivi. Hakuna kitu kizuri kama kumpata mwanamke ambaye atakuongoza kuyaishi maisha fulani vya imani ama ya kumcha Mungu ama ya kumtegemea Mungu katika kila jambo. Kama ulikuwa si mtu wa ibada, basi ukampata mtu wa kukuelekeza katika njia hiyo ya kupenda kuswali ama kusali, kuwa mtu wa ibada, basi huyo mtu hakika usimuache hata kidogo. Mara nyingi sana hata kwenye masuala ya zawadi utakuta mtu anakupa kile kitu ambacho we mwenyewe unaona kabisa hiki hakika amenifungulia dunia, ama hakika hiki nitaendelea kukiishi, kuliko mtu kukupa kile kitu ambacho kitapotea, pengine utakila alafu utasahau. Sasa nazungumza hivi kwa sababu Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ukaribu wake na Diamond Platnumz sasa hivi unafahamika, na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa Diamond Platnumz hopefully kila mmoja anavifahamu, kwa sababu hakuna kitu ambacho tulikiacha kikaelea tu ama kikaendaenda bila kukujuza wewe mdau wetu ambaye unatusikiliza ama kutufuatilia mara kwa mara. Na ndio maana hata hili lilipotokea, nimerudi hapa kukuambia kwamba ise, hakika ukimpenda mtu basi ni lazima tu utajitahidi kubadilika kwa ajili yake, na si kwa ajili yake, yani automatically unajikuta tu mtu unabadilika kutokana na yani ile hali upendo, unajua una nguvu. Sometimes unaweza kukutana na mtu ama ukawa kwenye mahusiano na mtu lakini ukajiona uko vile vile, yani hata hautikisiki kubadilika, ama yani hata kama mtu akikasirika kifani unamwona just nothing, sasa kuna anaongeza nini anapunguza nini, si aende huko. Lakini unaweza ukajikuta time umekutana na mtu ama umeanza naye mahusiano, wewe mwenyewe una feel kabisa nikimuumiza nawe pia unaumia, yani hutaki kabisa kumpoteza, unajikuta unafata yale ambayo anakuelekeza kuyafanya. Hakika hapo ndipo upendo ulipo, yani unakuwa unauoga kumpoteza mtu fulani kwa sababu ya upendo uliokuwa nao, na unavifata vile vitu ambavyo anavitaka yeye, aidha kwa kukubadilisha ama ni vipi. Kwa hiyo ndivyo alivyo Diamond Platnumz kwa sasa. Nasema haya kwa sababu ya ni kutokana na Instagram page yake Diamond Platnumz, kitu ambacho amekiposti mapema kabisa siku ya leo. Ni dhahiri kabisa haya ni matokeo ya Zuchu. Jamani, Zuchu amepanda mbegu bora na hivyo atazaa vile vile mazao bora kweli kweli, kwa sababu ukipanda mbegu always usiache tu, kumbuka kuipalilia, kumbuka hivyo, yani kuimwagilia mwagilia, kumbuka kuitazama kila siku, kuliko unapanda mbegu alafu unaiacha hapo. Ataota mabua hapo, ama utakuja kuvuna kitu ambacho sicho. Unakumbuka Zuchu alimzawadia Diamond Platnumz zawadi ya kanzu mbili pamoja na mswala siku za katikati hapo kwenye kipindi cha Ramadhan. Sasa Diamond Platnumz ameanza kuyaisha hayo maisha ya kutumia ule mswala ambao alizawadiwa na Zuchu. Japo Zuchu mwenyewe hakuweka wazi kwamba ndiye ambaye alimzawadia, lakini kutokana na zile zawadi uliona kabisa namna ambavyo ameandika mule ndani, Ruhi, Habibi, ni maneno ambayo anapenda sana kuyatumia Zuchu kwa boyfriend wake. Kwa hiyo tulivyoona ule mwandiko pale Zuchu amemuita Ruhi, amemuita Habibi, moja kwa moja tukajua kwamba huyu ni Diamond Platnumz, huyu I mean huyu ni Zuchu huyu, amemletea zawadi Diamond Platnumz. Na wamekuwa na maisha hayo ya kupeana zawadi. Ni mahusiano fulani yako strong sana kwamba baby analetea zawadi. Unajua watu tumeshazoea kwamba mwanaume tu ndo kila siku akuletee wewe zawadi. Yaani kwamba unasubiri tu zawadi kwa boyfriend wako. Wewe pia mdada unatakiwa kumpampa vizawadi boyfriend. Hata vile zawadi ambavyo vitaisha, kikiona basi anakukumbuka zaidi na kuwa inaleta raha, sio kukaa kusubiri mpaka dubwana akuletee wewe kila siku, naye pia anachoka. Kwa Diamond Platnumz na Zuchu wamekutana, ni watu ambao wanapenda sana kupeana zawadi. Diamond yuko radhi kununua mazawadi ya bei ghali kweli kweli kumpelekea Zuchu, na hata Zuchu pia juzi kati tu aliweza kumzawadia viatu ambavyo alionekana navyo amevaa huko katika safari zake za foa, bila shaka ni Ethiopia ama ni wapi. Kwa unaona kabisa ni watu ambao wanipe na mimi nikupe, ama ni watu ambao wanaishi hivyo, yani wanaishi hivyo. Na Diamond hafiche, unakwambia kabisa thank you Zuchu, yani Kwa hii zawadi. Sasa unajiuliza hivi mtu na meneja wake, mtu na bosi wake, I mean, kumradhi, mtu na bosi wake kweli kupeana zawadi za aina hii kwa watu wazima wanakuwa tu wanaelewa kwamba huenda hapa kuna jambo. Kwa Diamond Platnumz ameonekana akitumia ule mswala katika swala zake, jambo ambalo watu wengi sana wamesema ina maana hiyo ni kazi ya Zuchu, huku wengine wakimnanga akamwambia wewe na kuswali wapi na wapi Diamond Platnumz wewe, ama ndio kutuektia tu, hakuna lolote lile ambalo yani unalifanya, kwa sababu hakuwa mtu wa hivi na hatukuwa, japokuwa si kila ukiswali basi mtu akuone. Yani si hivyo. Ya kuna kipindi nishawahi kusikia kwamba Diamond ni mtu wa swala sana. Sema tu ndio hivyo, si kwamba utamtambua mtu wa swala endapo tu utaona ana sigida, wanaita sigida vile wale Waislamu, kialama fulani ambacho kinatokea hapa kwenye paji la uso endapo ukiwa mtu wa kuswali sana. Lakini Diamond kuna tetesi ambazo nilizowahi kuzipata kwa watu wake karibu huko, anasema Diamond ni mtu wa swala. Yaani yeye muda wa swala anauzingatia. Kwa hata hapa pengine si kitu cha ajabu, ila kwa kuwa si mtu ambaye tunamuonaga anafanya hivyo ama kuvia kwenye mtandao ya kijamii, ndio maana watu wamemuona kama ana act ama ni nguvu ya Zuchu pengine. Alichokifanya Diamond, aliweza kuposti akiwa na swali, then akaandika doing what I love to do most, yani kwamba anafanya kile kitu ambacho anapenda kukifanya zaidi, yani kuswali ni kitu ambacho anakipenda zaidi katika maisha yake kuliko vyote, yani kwamba muda wa ibada, muda wa kuongea na Mungu wake ndo kitu ambacho anakipenda, na ndio maana pengine mambo yake yananyoka, kwa sababu siku zote hauwezi ukafanya tu juhudi katika kazi zako bila kumsahau Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anakupa njia, ndo anakupa maelekezo ya nini ufanye. Kwa hiyo ni lazima tu urudi kwake uombe, ukifanikiwa urudi kwake umshukuru. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo. Kwa hata Diamond pia amekuwa ni mtu wa hivyo, anakuambia kumbe kuswali kwake ni kitu ambacho anapenda kukifanya. Sasa watu habari imewafikia na kuanza kusema unatufanya Watanzania mazezeta, sio? Mwingine akasema kwamba mbwa tu anasali wapi, hata Ramadhan najua hasali wala kufunga. Naona namna ambavyo watu wanamwandama Diamond na kumwambia yote anayoyafanya, wala sio. Yaani ni vile tu. Yeye alicomment akasema kuswali wapi, alafu akacheka. Huyu akasema kwamba unawafanya Watanzania mazezeta au sio? Yaani kwamba eti Diamond anafanya Tanzania mazezeta kwamba swali wala nini. Jamani, watu wanayajua maisha ya mtu kuliko yeye mwenyewe mtu anavyojijua. Wewe anasema mbwa tu anasali wapi, hata Ramadhan najua hasali wala kufunga. Unakumbuka kipindi kile alivyotoa ule wimbo Ramadhan aloimba na nani? Imba na Mbosso vile. Na tukamuona ni mtu fulani hivi wa kanzu kanzu, tukasema da, mwezi huu kweli Diamond jamani ametulia. Hakika Zuchu anafanya kazi ya kumtuliza. Ah, wapi? Baadaye tukamuona kipindi kile kile cha Ramadhan akakwea pipa zake ameenda zake London. Tukamuona anaendelea huko na mavazi tena sio kanzu, toka anasema nitaka kusema hivi Diamond atulie kweli? Afanye nini kweli? Lakini ni katika kazi zake, si kwamba mwezi wa Ramadhan unamzuia mtu kutokufanya mambo yake mengine, sema tu ndo hivyo. Yaani ni mwezi wa utulivu, ni mwezi wa utukufu, japokuwa kila mwezi tunatakiwa tuwe hivyo, yani si kwamba ni mwezi tu leo Ramadhan, hapana. Kwa hiyo iko hivyo, watu wengi sana walimnanga hivyo, na hata leo hii pia watu wanamwambia, wewe anasema congratulations kwake, Allah ndo anayejua kesho yetu, anampongeza kwa sababu ya hivyo kuwa mtu wa kuswali. Huyu anasema kwa hiyo kai anyway. Mwingine alicomment anasema anafanya hivyo akijua anakaribia kufa. Jamani, eti anaswali kwa sababu anajua anakaribia kufa, ndio maana anakuwa anaswali. Huyu anasema kuswali wapi au dawa za Zuchu zimemuingia kwa upole. Yaani kwamba Zuchu pengine manjonjo yake bana, zile dawa za Kizanzibari zimemuingia kweli kweli. Lakini unajua unapomzungumzia Zuchu naye dini ipo. Yupo kwenye familia ya dini. No matter tunamuona ameingiza kwenye sanaa, amejiingiza kwenye sanaa, mavazi anayoyavaa sometimes inabidi uvae kile kitu ambacho kinaenda, lakini sio kwamba kinakutoa katika imani ama kinakutoa katika uhusiano wako na Mungu. Ile ni kazi, ukirudi kwa Mungu unanyenyekea. Kwa pale ambapo unakuwa umekosea, basi unatubu, maisha mengine yanaendelea mbele. Na Zuchu umemwona ni mtu wa hivyo. Hata katika rafudhi yake akizungumza, unaona kabisa maneno yake anayozungumza, unajua, unaona kabisa kwamba huyu yuko Sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata alivyokuwa na Diamond Platnumz amejaribu kumweka katika mazingira hayo. Just imagine mtu zawadi anakuletea zawadi ya kanzu. Kwa mtu mwingine anaweza asielewe. Sasa mimi unaletaje Biblia ya nini sasa kwa mfano? Kuna wengine hawataki kabisa zawadi kama hizo, nataka uniletee suti, viatu, yani vile vitu vile. Yani ukimletea Biblia, ukimletea mstaafu, ukimletea swala hiyo mswala, ukimletea sijui kanzu, anakuona jamani wewe ni mtu gani? Lakini Diamond alielewa kwamba yes, huyu ndiye mwanamke anayenielekeza mimi kwa Mungu zaidi kuliko vitu vingine. Alimletea makanzu yake pale mawili, na hivyo ndivyo ambavyo anayatumia, na anakuambia ni kitu ambacho anakipenda zaidi. Je, na wewe unamnanga Diamond kwamba si mtu wa sala anayafanya hayo kwa sababu ya Zuchu tu? Ama okay, si kwa sababu ya Zuchu, pengine labda Zuchu amefanikiwa kumbadilisha Diamond kwa kiasi kikubwa kama hiko. Basi shout kwake Zuchu kwa hatua hiyo, ama kumfanya Diamond awe mtu wa swala kiasi hiki. Lakini ndio hivyo, watu wameona kama ni mtu ambaye ana act, anawafanya watu mazezeta. Sasa nataka kujiuliza kwamba na maana watu hawaamini kama Diamond ni mtu ambaye ana swala, ama kila kitu ambacho anakifanya basi aweze kukiexpose ili kila mmoja ajue ndo lifestyle yake. Anyway, achilia comment yako kuhusiana na hayo hapo niliyokujuza, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.